Akiondokea hapo ni Issa Mahmud, kamanda kaunti ya Nairobi, akizungumza tu mtazamaji, ametoa tu wasilisho lake pale, japo hajaweza kuwasilisha peupe jinsi wanahabari wametaka kujua tu kuhusu hali halisi ya mambo yalivyo, lakini amebashiri kuwa shughuli nzima iendelee, Wakenya waendelee, wale waliokuja kuwasilisha na kuweka shada yao maua, maisha yanaendelea kutoka hapo. Kwa hivyo tazidi tu kukujuza hali halisi ya mambo yanavyoendelea. Pia ameahidi kuwa watakuwa wanajuza tu swala zima la kukamatwa kwa baadhi ya Wakenya katika maeneo tofauti ifikiapo mwishoni mwa siku hii ya leo, ila hajaweza kuwasilisha peupe hoja kamili ya vizuizi vilivyowekezwa katika maeneo tofauti ya taifa hili, mtazamaji, japo amesema hoja yao kubwa ilikuwa kuwazuia wahalifu kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Sir Glikson, naja kwako, umeridhishwa na usemi wake Issa Mahmud?
Bado nitarudia tu na kusema serikali yetu imechanganyikiwa, kwa sababu saizi amekubali kuwa maandamano ama siku hii ilikuwa, lakini jana alikuwa amekataa kabisa kabisa kabisa. So maneno yenye anasema mimi siridhiki nayo, na nimeona pia anaongelesha wanahabari, hiyo ni kiburi analeta, ambapo na kazi ya watu wanahabari si kufurahisha serikali, ni kutangaza vitu vilivyo. Mambo tulisema mambo ya mapenzi, wacha tujiweke, wacha tuwaambie vile vitu viko, because ukiangalia chenye watu wanafanya hao, wanachukua command from one center, that's what they are. Hiyo ndio chenye watu wanatumia, bali hawatumii mamlaka yao kisheria, na hiyo ndio inafanya pia vijana na pia wale watu wengine wanatoka kwa barabara. Vile nilikuwa ninasema ni vijana tu wanataka uwazi wa vile na kazi ninafanywa, transparency. Ndio nilikuwa napeana example, watu walikuwa tu wanaweka facility ya Ebola, lakini koti imesema isiendelee, lakini wanaendelea. Hizo ndio shida ambazo vijana wanatoka kwa barabara. Yeah. So hizo ndio vitu zenye tutaki. Alafu chenye pia inakasirisha serikali, wanaweka hizo barricades na hizo vitu zote, ni wanajua kizazi cha saa hii, si hata Gen Z peke yake, kila watu wamekuwa na ile akili ya kujua vitu na pia sheria.
Yaani wana mwamko mpya.
Sahii wako na mwamko mpya na wako pia na information, they are informed. Wako na information, wanajua vile nchi yao ilikuwa, si kama ile yenye tulikuwa tukisikia ni kitambo, information ilikuwa inatoka mahali pamoja. So hapo ndio pia inaleta hasira yao, makasiriko yao na kutosikiza kwao.
Asante kwa dakika kwa sekunde tu 30 Glikson, ningependa kujua hili vizuizi, usemi wake Issa Mahmud, usemi wake Gilbert Masengeli, japokuwa ni usemi wa kuwaingiza nyinyi baridi, mnahisi kuwa mtakunja mkia?
Naam. Hakuna mkia tunakunja, tuko barabarani because kama ni notisi hatwalitaka, notisi tulipeana, na hiyo notisi ikipeanwa si ombi tunapeana, eh? Ni tunawajulisha kuwa siku fulani tutakuwa mahali fulani tunafanya kitu fulani. So chenye nafaa wafanye, watuwekee ulinzi. Wanasema ati hivyo vizuizi ilikuwa vya kutoa wahalifu. Hakuna mhalifu ule mmoja mwenye amesema ameshikwa ama amepatikana. Wahalifu watakuja tu baadaye na watafanya kazi na hiyo au hiyo vizuizi vyao vya serikali. So hakuna chenye itasaidia.
Asante. Asante.
Naam.
Anafahamika kama Sir Glikson, ni kijana katika muungano wa Linda Mwananchi, lakini hivi sasa nitakuwa najiongea naye mtazamaji Perry anijuze tu kwa upande wake. Ama Perry, panapokuwa na taifa linalotapatapa, maanake ndivyo ninavyoona, rais anataja hili, inspector wa polisi anataja hili, kamanda wa polisi anataja hili, anakuwa maneno tofauti, waziri wa usalama naye anataja swala lingine tofauti. Kwako wewe kama kiongozi wa kike, sauti zinapokinzana, taifa linapokuwa linatapatapa, linaashiria lipi?
Mwanzo tukumbuke kwamba rais anapoapishwa, mojawapo ya vile vitu ambavyo anasema ni atailinda katiba na kuiheshimu. Naye tena ukumbuke rais ndio amri jeshi mkuu, kumaanisha yule waziri, kama rais atasema tutawalinda waandamanaji, waziri aseme tutawalinda waandamanaji, alafu wale ambao wako chini yake wasifuate ile amri. Nafikiri ukiangalia zile nchi ambazo kidemokrasia wamekomaa, inafaa kuwa hata kwa sasa wameshajiuzulu, wameshatolewa, because wakati tunakuwa na kwamba ile hali ya ati ati kwamba mimi nimemsikiza waziri akasema kutakuwa hivi, naye naibu wa Nairobi anasema hatujapata notisi, kwingine kunasemwa hivi. Sasa tujiulize, tutamsikiza nani, tumwache nani? Ila hali yani kuna ile chain of command. Sasa kama ile chain ambayo inafaa kuwa inasema amri imetolewa, mnafaa muifate, ikiwa yule mdogo wako atajitoa kimasomaso tena mbele ya wananchi wa Kenya aseme sisi hatujaipata habari yoyote ile.
Unahisi panapokuwa na hali hiyo kuwa ni uongozi ulio na doa, na ni doa gani hilo hasa unaloliona?
Nafikiri tuseme kwamba mawasiliano mwanzo, kuna shida kubwa sana katika hali ya mawasiliano, na kwanza ikiwa kwamba ni ile idara ya kulinda wananchi ndio kunakuwa na ile shida ya mawasiliano, basi nafikiri itabidi kwamba waje, yani waketi chini wajiulize kuna shida ipi, sababu hao ndio wanafaa kuwa wanatulinda kama wananchi, na kama inakuwa ni nyinyi ndio, yani kuna madoadoa hapa kule hapa kule, na wananchi wanajitokeza. Sasa kama sisi hatuwezi kuiona ile usalama, hatuhisi ni kana kwamba tuna ule usalama kama wananchi, wewe unajitokeza unasema niliambiwa ni hali ya kawaida, waziri alisema, naye naibu huku ambaye ni mdogo wake anasema sikuipata notisi. Tunaelekea wapi kama nchi?
Tunabaki katika njia panda. Asante sana. Ni Perry Kezia, kiongozi wa kike chama cha KADU Asili. Lakini sasa mtazamaji